Miongoni mwa story ambayo ina make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni story kutoka nje ya mipaka ya 255, mipaka ya watoto wa Mama Samia. Ni tukio la ajabu ambalo ameweza kulifanya mkewe Kanye West katika ugawaji wa tuzo za Grammy ambalo limefanyika huko Los Angeles. Sasa tukio hilo ambalo amelifanya mkewe Kanye West katika ugawaji wa tuzo za Grammy usiku wa kuamkia jana ni tukio ambalo liliweza kuwastajabisha watu wengi sana, na Kanye West pamoja na mkewe kushindwa kuingia kuendelea kutazama ugawaji wa tuzo za Grammy ambao ulikuwa unaendelea kufanyika ndani na kuishia kwenye red carpet. Sasa Kanye West pamoja na mkewe waliweza kuwasili katika ugawaji wa tuzo hizo ambao ulikuwa unafanyika huko Los Angeles, lakini Kanye West pamoja na mkewe hawakualikwa katika ugawaji wa tuzo hizo. Yani katika watu ambao walialikwa wao hawakualikwa, ila walienda tu kama watu wengine kwenda kuangalia ugawaji wa tuzo hizo. Sasa kitu ambacho kiliweza kuwastajabisha watu wengi sana na kumake headline katika mitandao ya kijamii ni pale ambapo mkewe Kanye West alipovua koti ambalo amelivaa na kuonesha maungo yake. Waliweza kuingia wakiwa smart kama ambavyo nawaona hapo. Kanye West aliweza kuvaa nguo vizuri tu, aliweza kuvaa shati lake jeusi na aliweza kuvaa nguo nyeusi kuanzia juu mpaka chini, huku mkewe aliweza kuvaa koti la design ya manyoya lenye rangi nyeusi kama ambavyo unawaona. Sasa kitu ambacho kiliendelea baada ya kufika kwenye red carpet, aliweza kusimama na kuanza kupiga picha. Sasa kipindi ambapo wanaendelea kupiga picha, mkewe Kanye West akawa amegeuka nyuma kuwapa mgongo watu ambao wanampiga picha. Sasa watu wakajua ni pozi tu ambalo ameamua kuliweka. Sasa baada ya muda kidogo wanamuona mkewe Kanye West analishusha koti ambalo alikuwa amelivaa, na baada ya kushusha hilo koti akaamua kuwageukia wapiga picha. Na sasa kitu ambacho watu wengi walishindwa kuendelea kupiga picha ni pale ambapo mkewe Kanye West alipogeuka na kuonesha kitu ambacho na kuonesha nguo ambayo ameivaa ni nguo ambayo inamuonesha maungo yake kuanzia kifuani hadi sehemu za siri. Baada tu ya tukio hilo, walinzi waliweza kuwatoa Kanye West pamoja na mkewe na kuwapeleka kwenye gari kuhakikisha kwamba kabisa hawarudi katika usiku huo wa tuzo za Grammy. Lakini usiku huo baada ya Kanye West pamoja na mkewe kurudi nyumbani kwao ama kwenda walipoenda, baadaye Kanye West aliweza kumpongeza Kendrick Lamar katika ukurasa wake wa Instagram. Kendrick Lamar naye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumake headline katika mitandao ya kijamii baada ya kuchukua tuzo 5 kupitia wimbo wake mmoja tu ambao ni diss track ambayo alimdisi Drake, na ndo nyimbo ambayo imeweza kumpatia tuzo 5. Ni wimbo wake ambao umeweza kumpatia tuzo 5 wa Not Like Us. Sasa rapa Kanye West amempongeza Kendrick Lamar baada ya kuvunja rekodi ya kuchukua tuzo nyingi zaidi kupitia wimbo mmoja. Ni historia kubwa sana ambayo Kendrick Lamar aliweza kuiandika usiku wa jana. Katika ugawaji wa 67 wa tuzo za Grammy, Kendrick Lamar aliibuka mshindi wa tuzo 5 huku zote akizipata kupitia wimbo wake wa Not Like Us. Not Like Us. Kanye West ametumia ukurasa wake wa Instagram kumpongeza Kendrick Lamar kwa ushindi huo mzito. Ikumbukwe Kanye West listi ya wasanii walioshinda tuzo nyingi za Grammy, Kanye West anakamata nafasi ya 12 akiwa na tuzo 24, huku Kendrick Lamar akikamata nafasi ya 13 akiwa na jumla ya tuzo 22. Sasa Kanye West ameweza kuonesha kwamba ushindani na upinzani sio kwamba kuchukiana na kupigana vijembe. Tunaweza kumuona hapo Kanye West anashikilia nafasi ya 12 huku Kendrick Lamar anashikilia nafasi ya 13. Sasa mtu ambaye anamkimbiza Kanye West ni Kendrick Lamar akiwa na tuzo za Grammy 22, Kanye West akishikilia tuzo za Grammy 24, yani ni tuzo mbili tu ambazo amempita Kendrick Lamar. Sasa Kanye West baada ya kuona hivyo hakutaka kuwa mtu ambaye ana roho mbaya au kumpiga vijembe Kendrick Lamar kwamba kivipi yeye apewe tuzo 5 alafu kivipi yeye apewe tuzo 5 kwa wimbo mmoja. Ameweza kumpongeza sana Kendrick Lamar kwa kitu ambacho amekifanya kwa kuchukua tuzo 5 kwa wimbo mmoja. Ni kitu fulani hivi ambacho poa sana Kanye West West ambacho ameweza kukifanya na kuonesha kwa Watanzania. Kama wewe ambavyo utaweza kufanya sasa hivi kitu poa kwa kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe, ili uwe mwanafamilia wa Bongo East. Unaweza kufika katika mitandao yetu yote ya kijamii kama Bongo East, na unaweza kusubscribe uwe mwanafamilia wa Bongo East upate update ya mambo yote ambayo yanajiri ya mitandao ya kijamii katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia Ramilis, ndiyo bwana. Sasa Kanye West tukio ambalo ameweza kulifanya ni tukio ambalo limemake headline sana katika mitandao ya kijamii, na sio tukio ambalo la ajabu sana la kushangaza kwa Kanye West kwa Marekani, sababu watu wengi wanamfahamu Kanye West kwamba sio mtu ambaye, yani ni mtu ambaye hayuko sawa kisaikolojia, ndo ambavyo wanamchukulia Kanye West. Yani yeye kufanya jambo lolote kwake yeye anaona ni sawa. Na soma la kwanza mkewe Kanye West Bianca kutembea vile ambavyo ametembea kuonesha maungo yake ni kitu ambacho amezoea, ndo maana hata kuona aibu kuonesha maungo yake mbele ya halaiki za watu, waandishi wa habari walikuwa kibao, sababu kama unavyoona hapo ni red carpet, hiyo ni sehemu ambapo wasanii ama watu maarufu wakifika huwa wanasimama na kupiga picha na kufanyiwa interview mbalimbali ambazo wanaweza kufanyiwa na waandishi wa habari. Ila sasa Kanye West pamoja na mkewe wameweza kuonesha kitu ambacho hicho wamekionyesha. Sasa sikujua alimaanisha nini na walikusudia nini, kwa sababu walipotoka walikuwa wamevaa proper, yani walikuwa wamevaa tu nadhifu, wanavutia the way ambavyo wamevaa koti lake la manyoya jeusi pamoja na mchumba wake mume, pamoja na mumewe Kanye West amevaa nguo nyeusi. Yani ni kama wamemichisha fulani hivi kwa ambavyo wamevaa. Ni sasa kitu gani ambacho kimewapelekea kuonesha maungo yao mbele ya red carpet? Kwamba ni tukio ambalo walipanga kulifanya hivyo na waliamini kwamba wakifanya hivyo lazima watafukuzwa, lakini kwenye mitandao ya kijamii wao watakuwa wame make headline sasa hivi kama ambavyo wanazungumziwa sasa hivi. Bwana Kanye West pamoja na mkewe bwana wameweza kutembea uchi, watu ndio ambavyo wanasema. Sasa sisi Tanzania ni watu ambao wasanii wetu wa Tanzania ni wasanii ambao wanatafuta sana kiki, lakini sasa hawa kina Kanye West bwana, kwa steri hii sidhani kama kuna msanii wa Tanzania ambaye anaweza kufanya kitu ambacho amekifanya mkewe Kanye West. Kama unamjua msanii wa kike hapa Tanzania anaweza kufanya kitu ambacho amekifanya mkewe Kanye West katika usiku wa ugawaji wa tuzo za Grammy, shusha komenti yako hapo chini, nitajie jina la huyo msanii, ni nani hapa Bongo anaweza kufanya kitu ambacho amekifanya mkewe Kanye West ama ameshawahi kukifanya. Nami nitashow love na wewe ukishusha comment yako hapo chini bila baya lolote. Can call me Ramili, tukutane katika another story. Thank you.